Kitu kichungu duniani kama kuona uongo unavyokuwa financed kuliko kweli. Are we ready to do for the truth what the world does for a lie? Je, sisi tuko tayari kufanya kwa ajili ya kweli kile ambacho dunia inafanya kwa ajili ya uongo? Shai kuona pombe ikiwa marketed, pombe mpya mjini, billboards, millions of money are pumped in. Kama hatutaamua kubadilisha face ya injili, tutaishia kuonekana tulimpendaga Mungu alafu hatuna kitu tulichokifanya. At your own position, at your own place, with whatever resource Mungu aliyokupa, what can you do for the truth? Hicho sio kwa sababu, oh Yesu, unisaidie Bwana. No, hizo issues zimeshapitwa na wakati. God is after people who are ready to take the gospel forward. Ndio maana mnasikia hapa tunawekeza kwenye mitandao hayo. Wewe unaweza usiweze kuhubiria watu, ila ukipigiwa simu wewe na mtu anasikia tu Pastor Tony anasema kwa jina la Yesu Kristo pepo chomoka, kuliko kusikia katika katika katika. Imagine that's the song you hear. Unampigia mpendo. Tunaona ni vitu vya kawaida vidogo, lakini can I tell you something? Biblia inasema hakuna sauti isiyo na maana duniani. Hakuna. Hakuna. Kwa hata wale unaona wanaimba useme hivi, si wanaimba tu. No, they don't sing. There is a spirit goes out there. Ndio maana saizi uhuni uko mwingi mjini. Zamani mlikuwa mnaomba kwa mamlaka ya jina Yesu, mapepo yaliyoko milimani, mapepo yaliyoko baharini tunayavunja. Sawa, sasa hivi hayako milimani wala baharini, yako kwenye TikTok. Unafungua tu simu namna hii, unakutana na mwanamke linakatika hapo, uchi wa mnyama. Hukuwa na mpango wa kumwangalia, ulifungua tu TikTok uli uposti mahubiri, lakini unakutana na dada hapo. Ni issue. So kama watu wa Mungu mnaosema kweli mnampenda Mungu na Mungu angalau amewapa nafasi, amewapa fedha, if you don't do what the world does for a lie, the lie is propagated, my dear. Biblia inasema, Biblia yako kwenye Mathayo 28, anasema Yesu alipokufa akafufuka. Alipofufuka, Biblia inasema wale wazee akina Kayafa, Biblia inasema waliwapa walinzi hela. Walinzi waliona live Yesu akifufuka, malaika akisogeza jiwe, akinyanyuka akitoka kaburini, Yesu anaondoka. Mtu aliyekuwa na ushahidi mzuri wa kwamba Kristo amefufuka alitakiwa awe mlinzi. Maana yake wanafunzi wote wameenda baada ya Yesu kufufuka. Kwa wale walipewa tu story na malaika, hayupo hapa, ametangulia Galilaya. Ila walinzi waliona show, tetemeko lilitokea, walinzi waliona. Biblia inasema waliwapa fedha nyingi to silence the gospel. Nyie mnafikiria injili ni kwa sababu tu ya kusema itikia amen, itikia amen. And this is what the nonsense that goes on now. This is not a game. People paid money to kill the thing. Ndio maana mimi nasema huu ni wito hata kwa wahubiri wenzangu wa injili. Trust me, tutakufa. Na hii sio kufa kiroho, mwili kabisa. Mungu atatufuta. Why? Kwa sababu the way we are carrying this thing with this respect, bila aibu, bila uoga. Hii kitu inaitwa injili mzee. Paulo anasema hivi, kama Kristo hakufufuka, basi imani yetu ni bure. Kwa hiyo the essence of our faith ni kwenye kufufuka kwa Yesu. Do you know why? Kwa sababu sisi ndio wale ambao hata vitu vyetu vikifa, iko nguvu inaitwa nguvu ya ufufuo. Yesu anaweza kuifufua.
Amen. Yes.
Kwa sababu the highest enemy, the biggest enemy, adui mkubwa kuliko adui wote, Biblia inasema anaitwa mauti. Kwa ukimkill, ukimuua, ukimmaliza, adui anaitwa kifo. No more enemy. And that was the enemy that Jesus killed the last. Alafu sasa watu wana finance ili kudisprove kwamba Yesu hakufufuka. To the extent nguvu ya ufufuo haipo kiasi kwamba saa hizi mifilisti ndio inaonekana ina heshima mjini huko kuliko wana wa Mungu. Wana wa Mungu wenyewe wataishia tu kusema roba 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 ribi bibi bibi su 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 su. Power. Hakuna language dunia inaelewa isipokuwa the language of power.
Yes.
Hey, hey. Hakuna language hii dunia inaelewa isipokuwa the language of power. Kuna muhuni anakusumbua kwenye ofisi, use your power, take him out.
Amen.
Usipomuondoa wewe, atakuondoa. Adui yoyote unayemwacha atawaondoa watoto wako. If you want to use the power of God now to fix whatever is happening in your family, they will take you out. Mchana kweupe. Sema kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yangu, leo hii chochote kilichoandaliwa kuniondolea nafasi yangu, kuniondolea heshima yangu, kwa jina la Yesu ninakiondoa chenyewe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yangu, leo hii kilichoandaliwa kuniondolea nafasi yangu, kuniondolea heshima yangu, kwa jina la Yesu ninakiondoa chenyewe kwa jina la Yesu.